Unamwamini asilimia ngapi mpenzi wako?
Sina mwamini asilimia zote sababu ni mtu ambaye niko naye mpaka sasa. Kwa hiyo siwezi nikasema kama simwamini. Namwamini, ndio maana niko naye mpaka sasa.
Wewe unamwamini sana.
Yeah.
Ulishawahi kumcheat?
Sijawahi.
Hujawahi kumcheat?
Sijawahi.
Tokea 2008 mpaka sasa.
Sijawahi na wala sijategemea kumchiti. Wala sijawaza.
Kamwe. Na yeye alishawahi kucheat labda ukakuta nini? Cheat.
Hiyo sijui sababu sijamkuta wala sijaiona wala sijai kusikia. Pengine labda yeye anafanya huko, ushafahamu, lakini mimi sijui wala sijai kumuona wala sijai kusikia wala sijai kukuta hata chochote.
Kwamba kile ambacho kinasababisha kwamba wewe ukajua kwamba amekucheat hujawahi kuona kwake. Kwa hiyo unamwamini asilimia zote. Sawa kabisa. Tukizungumzia ukiwa naye faragha, ndio? Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwake?
Nikiwa naye mimi cha kwanza nachokipenda
It means kwamba yani muonekano wake unataka aonekane vipi ukiwa naye?
na waga anatulia sana. Ushafahamu? Anatulia, anasikiliza, anajua wakati huu ni wakati wa kuwa na mpenzi wangu ambaye ni Recho. Ushafahamu? Kwa hiyo yani
Yaani nilichomaanisha kwamba yani mko faragha, si ndio? Alafu unataka yani aweje, labda amevaa nguo gani, labda boxer hivi, yani hivyo.
tupo okay. Okay. Napenda tu akiwa amevaa tu nguo ya kawaida.
Nguo ya kawaida yoyote ile.
Nguo yoyote tu ya kawaida ambayo inafaa, na ambayo hiyo nguo akivaa inafaa kweli kwa mazingira yale inafaa kweli kuvaa hiyo kitu.
Kwako mkiwa faragha na ni kitu gani ambacho unapenda sana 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 kabisa yani kwenye mwili wake? Kwenye mwili wake yani kutoka juu mpaka chini, kitu gani ambacho unakipenda kuliko vyote?
Macho.
Macho yake yapoje, au labda ukiangalia wewe yanakupa kitu gani, yanakupa picha gani
Yeah. Macho. Macho yake mazuri, mashallah, Mungu kamjalia.
kama yako?
Mazuri, wewe unajua ukimtizama kwa sababu kweli namtizama mtu. Kweli nafaa kumtizama mtu. Ushafahamu mpenzi wangu. Napenda macho yake, napenda bodi yake, yuko.
Zoezi ni kidogo.
No, hafanyi gym. Ni yeye yani yuko hivyo. Yeah.
Kwa unapenda body yake na mwili wake.
Bodi yake, yeah.
Okay. Na wewe kwako anapenda nini?
Hilo swala yeye anapenda nini? Labda tungemuuliza yeye. Yeye anapenda nini kwangu?
Lakini lazima Recho, mapenzi lazima atakuwa amekwambia kwamba mimi Recho bwana anapenda kitu fulani kutoka kwako.
No, hilo swali
Lazima, kama kweli anakupenda.
ndio. Sawa. Ndio, najua anapenda nini. Hiyo ambacho anakipenda mimi sitaki kukiongelea, naomba nisikiongelee, sikizungumzie. Lakini hilo swali hilo naomba tungemuita yeye akaja kuliongea.
Sawa, mimi siku moja tutamuita hapa siku moja Global TV azungumzie anapenda nini kutoka kwa Recho, kwa sababu Recho yeye amesema kwamba anapenda mwili wake. Japo hafanyi mazoezi lakini anapenda mwili wake na pia anapenda macho yake.
Wangu sina time na vicheche, mini wako kwa matozi usishoboke. Weni wangu sina time na vicheche, mini wako kwa matozi usishoboke baby. Sina time na vicheche wewe, kwa matozi usishoboke baby. Sina time na vicheche.
Kitu kingine labda, kitu gani ambacho unapenda kumfanyia ukiwa naye faragha?
Shoga yangu, kuna maswali fulani hivi amazing. Ili maswali yako yako kwenye unajua siku ni nini?
Sawa.
Sawa. Kitu ambacho napenda kumfanyia nikiwa naye.
Watazamaji wanapenda kujua Recho mbali na music anapenda kitu gani akiwa na mpenzi wake, kwa sababu fans wanataka kujua na umeonyesha tayari kwamba unawapenda fans wako.
Mimi ninachopenda kumfanyia mpenzi wangu, namfanyia vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi
Kikubwa kimoja, hata kimoja tu tukitajia kinatosha. Kitu gani ambacho unapenda kumfanyia?
utani huo shoga.
Hamna.
Ifike kipindi maswali yako yaishi.
Sawa, itaisha, lakini tujaribu kutusaidia kujibu hili kwa sababu fans ndo wanaotaka kujua Recho ni nani na anapenda kitu gani. Labda walikuwa hawajui lakini leo watajua kupitia Global TV.
Okay, napenda kumfanyia kitu ambacho ni kipya kwake.
Yeah, kitu ambacho ni kipya kwake, yani ambacho hajawahi kukiona kwa Recho.
Kipi kabisa?
Yeah, kipya kabisa.
Kabisa? Kama kipi?
Ah, hicho waga inakuwa ni surprise kwake.
Mara ya mwisho ulimfanyia kipi?
Mm?
Mara ya mwisho ulimfanyia kipi?
Yangu tena. Mara mwisho labda swali lingine nini?
Swali hilo limekuwa gumu kwa Recho kwamba amesema anapenda kumfanyia surprise mpenzi wake, lakini hili anaona kama limekuwa gumu, lakini anaweza akatuambia Recho kizunguzungu, Recho mapenzi, kuonyesha kwamba anapenda fans wake mpaka kaamua kuchora tattoo ya jina lake kwamba yeye anaitwa Recho Mapenzi. Atatuambia kwa sababu sisi ni moja ya fans wake na tunampenda. Tunahitaji kujua tena anapenda kitu gani, kitu ambacho anapenda kumsurprise mpenzi wake ambaye wamekaa naye kwa muda mrefu. Atatuambia hapa hapa Global TV Online. Recho, fans wanapenda kujua. Tuambie hata kimoja tu basi, kama vitatu au vinne vingi vinakuwa kimoja tu.
Okay, basi. Kimoja napenda kumpikia.
Oh my God.
Napenda kumpikia chakula kizuri. Yeah.
Mkiwa faragha Recho, sitaki kuamini, mkiwa faragha unapenda kumpikia.
Sasa ufinda mfanyia nini?
Okay fine, mko kitandani, let's say mko kwenye room yenu. Utapika kwenye room yenu? Au labda chakula gani unachokizungumzia? Labda mimi niko bye. Chakula gani unachokizungumzia?
Vyakula vingi, vyakula ni vingi ambavyo vingine labda niseme havitumii, tuseme havitumii labda kupika kama ninavyozungumza kupika, kama nitaingia jikoni nitapika. Ushafahamu? Vitu vingi vya hivi ninavyozungumza kupika, shoga yangu, mapishi yale ambayo hayatumii jiko la mkaa wala la gesi.
Natumia jiko gani? Mchina.
Jiko fulani hivi.
Lipi?
Jiko tu.
Kimoja tu, yani kimoja. Labda ni rahisishe swali. Labda unapenda kumfanyia romance, labda unapenda kumfanyia romance ukiwa naye, au unapenda kumwangalia macho yake, au unapenda kumgusa wapi, yani hivyo.
Mimi nishakuelewa.
Kimoja tu.
Napenda kumkumbatia. Yeah.
Basi ndio hicho unachopenda. Sasa mbona ulikuwa umekataa hicho kutuambia? Just a simple question. Okay fine. Na yeye labda anapenda kitu gani kufanyia wewe?
Yeah. Anapenda kunivalisha sana nguo na kunichagulia nguo.
Kuchagulia nguo. Ni nguo za aina gani labda ambazo anapenda wewe uonekane nazo?
Skirt fupi ambazo hazijabana, sio za kubana, zile za kuchanua. Fupi, bana top. Yeah.
Na mkiwa faragha pia anapenda wewe uvae nguo za aina gani?
Nguo ambayo napenda nivae na nguo nyepesi ambayo yaani ninapozungumza nguo nyepesi wewe mwenyewe unaelewa. Nguo fulani hivi nyepesi, iwe ni nguo ya moja kwa moja au iwe ni labda ni short, umeelewa? Yeah.
Kwamba iko kwamba ni ukiwa naye kwamba
Hapati shida.
aone Recho kaka aje mule ndani, si ndio unachomaanisha? Okay, mara ya mwisho ulikuwa naye lini?
Mara ya mwisho.
Mara ya mwisho ulikuwa naye lini?
Mara ya mwisho nilikuwa naye juzi.
Juzi.
Yeah.
Wapi?
Tulikuwa tumetoka tu sehemu, tumeenda kula. Nilikuwa naye siku nzima. Kwa baada ya pale kwa naye kesho yake ndo amesafiri. Hivyo.
Kwa hajarudi mpaka leo.
Arudi nafikiri baada ya siku tatu mbili.
Kwa mfano sasa hivi amesafiri na wewe unasema una mpenzi mmoja tu na wewe ni mtoto wa kike, umesikia unahitaji kitu fulani na yeye hayupo, unafanyaje fanyeje?
Njia ziko nyingi.
Na umesema wewe huwezi ukamchiti na wewe utarajii kumchiti kama
Nawezaje kwanza no. Unajua mpenzi wangu kasafiri, kwamba hajasafiri kama kaenda kule aenda kukaa mwaka Yeah, tatu tu.
umesema anaenda kukaa 3 days. Yeah.
Kwa mimi siku zangu tatu, hata kama ingekuwa ni siku tuseme hata mwezi. Mimi kwake yeye yaani siwezi, yaani namvumilia, namsubiri.
Lakini Recho before nimesikia unasema kwamba kuna njia zipo nyingi.
No, njia ziko nyingi, naweza nikaongelea pia nikaridhika. Kama mpenzi wangu, nikaridhika tu nikatosha, nikatosha.
Kwamba umeongea naye tu basi.
Ya, sauti yake tu.
Recho Mapenzi amezungumzia vitu vitatu kwenye mapenzi. Anakuambia kwamba heshima, kujitambua Na kuomba msamaha. Sana sana kasisitizia sana kwenye msamaha. Ndio vitu ambavyo vinaweza kusababisha wewe na mpenzi wako mkafika mbali. Kwa vitu vya kuzingatia ndio hivyo. Recho Mapenzi kazungumzia hivyo. Ana miaka mingi sana na mpenzi wake, ni kwa sababu anazingatia vitu hivyo. Unataka kufika mbali na mpenzi wako, zingatia vitu hivyo, then utafika mbali. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Shovin. Tukutane tena next time same place hapa hapa Global TV. Tunapatikana kupitia www.globaltvtz.com. Bye.
One love goes out to you. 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 This love from my heart. This love from my heart. Subira, uvumilivu vinanipa nguvu.